Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji wetu wa shirika la utangazaji Zanzibar, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari. Naitwa Mina Omari. Kwanza ni habari kwa ufupi. Jeshi la polisi lamshikilia Mansur Yusuf Himidi baada ya kukutwa na silaha kinyume cha sheria. Na Balozi Seif atoa tahadhari kuhusu wanasiasa wanaoshawishi wananchi wasishiriki harakati za maendeleo. Habari kamili. Jeshi la polisi linamshikilia aliyekuwa mwakilishi wa jimbo la Kiembe Samaki Mansur Yusuf Himidi baada ya kukutwa na silaha kinyume cha sheria nyumbani kwake Chukwani. Tupate taarifa zaidi.
Msako uliofanywa na polisi nyumbani kwake mchana wa leo umefanikiwa kukamata bunduki ya aina ya shotgun ikiwa na risasi 112 na bastola yenye risasi 295 aina ya Bareti yenye namba F26172W iliyotengenezwa nchini Italy. Naibu mkurugenzi wa makosa ya jinai wa jeshi la polisi Salum Msangi amesema zoezi la upekuzi nyumbani kwa Mansuri limefanyika baada ya kupata taarifa kutoka kwa raia wema, huku akisisitiza kuwa sheria za Zanzibar zinakataza mtu kumiliki silaha kinyume cha sheria.
Mmoja ambaye anaitwa Mansur Yusuf Himid, huyu ana miaka 46. Tukapata taarifa kwamba anamiliki silaha kinyume na taratibu hasa za Zanzibar. Kwa hiyo leo tukaenda kule nyumbani kwake Chukwani, na katika upelelezi wetu, katika upekuzi uliofanyika pale kweli tukakuta na akiwa na silaha mbili kama mnavyoona hapo. Kuna hiyo shotgun Browning. Hiyo silaha umeiona kweli anaimiliki kihalali. Lakini pia tulimkuta na bastola aina ya Beretta ambayo ikiwa hii shotgun kwa tulimkuta na risasi 112 kama mnavyoziona hizi. Hizi ndio risasi za shotgun hizi 112. Upande wa bastola tulimkuta ana risasi 295. Nafikiri mnaziona hizo ndogo ndogo hizo 295.
Mansuri mwenye miaka 46 aliyewahi kuwa mwakilishi wa Kiembe Samaki kwa zaidi ya miaka 10 anashikiliwa na jeshi la polisi kwa uchunguzi wa kumiliki kiwango kikubwa cha risasi nyumbani kwake.
Lakini makosa ambayo yanaonekana ya uwazi, hata ukiwa kiongozi hutakiwi kumiliki kiwango, yani kiasi kikubwa cha silaha, cha risasi kama sheria inavyotaka. Ukimiliki zaidi, hata kama ni kiongozi, utakuwa umetenda kosa.
Anakuwa mwananchi wa kwanza aliyewahi kushika nyadhifa za juu serikalini kukutwa na silaha na kiwango kikubwa cha risasi katika historia ya Zanzibar.
Wananchi wameendelea kutahadharishwa kuwa macho na tabia baadhi.